Unaenda wapi na hijabu lako? Unamkuta huyo anapeleka kwenye muhadhara kokoro na hijabu lake kokoro kokoro, peperu peperu. Unamuuliza unaenda wapi? Mwenzangu, kwenye muhadhara leo kuna mashehe wamekuja. Usemeni la ilaha illallah. Huo ushungi wenyewe ni wa uongo. Wallahi nakwambia ushungi wenyewe ni wa uongo. Tena najifunika vizuri, bonge la wanja. Wapi? Kwenye muhadhara mashehe wamekuja leo mwenzangu. Lakini hapo alipo ameshatembea na wanaume 30 kidogo. Mwanamke kama huyo ukimuoa ukimweka ndani ya nyumba ni majanga na matatizo. Wallahi nakwambia, nasema kweli, nasema uongo? Mbona hapo mmekaa kimya? Nasema kweli, nasema uongo? Wengine kweli. Unaona? Sasa Nabii Isa Mwenyezi Mungu anasema ataletwa siku ya Kiyama, ataambiwa haya, kawaambia msamaha watu wako. Isa anasema Allah, mimi leo siwezi, kwa sababu mimi mwenyewe hatima yangu sijui leo ni nini. Atakataa. Mwisho Allah atamleta nabii wa mwisho ambaye si mwingine bali ni mtume wetu Muhammad. Akaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njoo sasa, nenda kawaombee watu wako msamaha. Ndio mtume akasogea akasujudu, akishafanya sijida pale kwenye sijida akamwambia Mwenyezi Mungu maneno mazito ya kuwaombea msamaha watu wake. Na mtume akishaomba msamaha wale watu, basi kuna maelfu mamilioni ya watu watasamehewa kwa dua ya Mtume Muhammad. Kuna mwimbi mmoja kutoka kule Bangladesh kule, kuna nashidi moja ametengeneza na anasema, wakati alipoimba ile anasema hamko Allah ne peda kiya, tumko Allah ne peda kiya, hamko Allah ne peda kiya, tumko Allah ne peda kiya, hamare Muhammad Qur'ani ne afsal insani ho dunia mein, hamare Muhammad Qur'ani ne afsal insani ho dunia mein. Sallu ala rasulillah. Anasema ya kwamba hamare Muhammad Qur'ani nai afsal insani ho dunia. Anasema huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwepo wake na Qur'ani aliyokuja nayo ni mahsusi kwa ajili ya kuikomboa dunia au kuiweka dunia katika sehemu salama. Na kweli ndivyo ilivyo, kwa sababu dunia kabla mtume kuja ilikuwa kwenye shida. Waarabu walikuwa na desturi au tabia ya kuwaua mabinti watoto wa kike. Binti yani kwenye familia akizaliwa mtoto wa kike, sio vizuri, akizaliwa mtoto wa kike wanaenda kumtoa kafara wale Waarabu, wanachukua shimo kama kaburi, wanachimba, wanamchukua mtoto wanamtumbukiza ndani ya sanduku akiwa hai, kisha wanakwenda kumfukia akiwa mzima mzima. Lakini mtume alipokuja akawaambia hapana, haya mnayafanya ni makosa. Mtume akawaambia imebarikiwa nyumba, imebarikiwa nyumba ambaye mtoto wa kwanza aliyezaliwa ni mtoto wa kike. Imebarikiwa nyumba ambayo mtoto wa kwanza aliyezaliwa ni mtoto wa kike, nyumba hiyo imebarikiwa. Na kweli kuna baadhi, angalieni mfano jamii yote ya dunia sasa hivi, ulimwengu tuliokuwa nao, kwanza wanawake ni wengi kuliko wanaume. Uongo kweli? Na wanawake wakiwa wameshika dini, wanawake wakimjua Mungu, nyumba zao zimesalimika. Kwa sababu ukiangalia hata makundi ya wachawi, hata makundi ya wachawi, wengi wao wachawi ni wanaume kuliko wanawake. Utawaona usiku wanakutana usiku, inapigwa ile filimbi yao ile. Hiyo filimbi ikipigwa hapa kwenu hapa, panaitwaje hapa? Mahuta hapa, filimbi inakwenda mpaka Tandahimba. Mchawi wa Tandahimba anasikia hapa, kaa kwenye kitanda chake. Lakini filimbi hiyo hiyo, wewe ambao unapita njia hii hapa, unapita hapa na inapulizwa hapa, hauisikii. Yale makundi mengi ni wanawake. Utaona usiku kokoro kokoro, peperu wapi, tutakwenda kuloga leo mwenzangu, tunakwenda mwanamke.
Tutafanya dua inshallah taala, tutahakikisha kwamba mji wa Mahuta tutaondoka hapa watu wakiwa salama inshallah. Wangapi wanasema tupige dua Mahuta mpaka kieleweke, wachawi wote wahame mji mkono juu. Takbir! La ilaha.